Kibinti, wewe kidada cha kazi. Usinilembulie mimi, njaa inaniuma. Nenda kanipashie ndizi na nyama zangu niende kula sasa hivi. Changamka. Nyanyuka uende ndani ukanipikie mimi. Ungekuwa mzuri wewe.
Ibidi tu nijiongeze.
Yaani kikweli mdogo wako kanishinda tabia.
Amefanyaje?
Hana adabu, yaani anikosea adabu kila siku namvumilia mpaka basi.
Unajua ngombe kitu Lilati. Wewe sasa hivi unaenda kuwa mke. Hivyo basi kama unaenda kuwa mke inabidi ukomae kiakili, kifikra na kimawazo pia. Ushasema ni mdogo wangu, inamaanisha tawe ni mdogo wako pia. Umemzidi miaka. Umeelewa?
Sawa, kama juzi naangalia TV kazima, mara nikanyage, ananiita mimi dada ya kazi. Leo hapa nilikuwa nabembea, kaja pale ananiita dada ya kazi, kanipashia ndizi zangu, mimi sijamjibu. Nimeinuka nimeenda nimempashia, nimempa kala. Jina lake ni hilo dada ya kazi, hajawahi kuniheshimu.
Je, mke wangu nikwambie kitu. Hii dunia inahitaji watu wenye subra sana. Na ukiwa na subra basi huwezi kugombana na mtu. Kwa hiyo mdharau. Sawa?
Sawa.
Yani hata mama, wewe mdharau tu. Kimoyomoyo inatosha. Hakuna kaburi la mjinga. Utafuta kote huwezi kuliona.
Sawa, sijali mume wangu.
Na hata ndege siku zote inaonekana kubwa ikiwa wapi?
Ikiwa chini.
Ikiwa chini. Inamaanisha kwamba mwanadamu ukubwa wako unaonekana ukiwa chini.
Chini.
Ukijishusha ndio unaonekana ukubwa wako. Sio ukijipandisha. Ukijipandisha tu utakutoa maana, utakuona huna akili. Hata kitu ulichokifanya ni kitu cha busara sana. Umekuja umeniambia na umeniambia kwamba kakutolea maneno ya kashfa umenyamaza. Ndio ukubwa ambao naosemea hapa. Kwa hiyo endelea kuwa hivyo hivyo mke wangu. Hivi ni vitu vidogo tu, vitakuja vikubwa zaidi. Sasa ukishindwa kustahimili hivi, vikubwa utaviweza?
Natisha.
Kuna watoto wa baba zangu wadogo, kuna watoto wa shangazi zangu watakuja.
Ni wagomvi.
Wataleta vibweka vyao, utaweza? Sasa hii changamoto, hichi kitoto kisikumize kichwa. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu, ndio maana sibishani naye.
Wewe nini bwana, jiachie mtoto wa kike.
Haya.
Madam, shikamoo.
Marhaba.
Madam, nimezunguka sana huu mtaa. Nimefika hapa kwako, nilikuwa na ombi. Nilikuwa naomba mnisaidie kazi katika hii nyumba. Naamini kwamba uhakika wa kula upo, hata kama mshahara nisingepata. Nikipata tu sehemu ya kula na kuweka ubavu nitashukuru sana madam. Naomba msaada wako.
Kakaangu, kiukweli nakuonea huruma, lakini mimi sina uwezo wa kukusaidia kazi. Tumsubiri mume wangu akirudi hapa niongee naye, labda anaweza kukusaidia.
Naomba uzungumza naye, unisaidie, sina sehemu ya kufikia.
Usijali, nitazungumza naye.
Basi sawa, nashukuru.
Haya, uwe na mchana mwema.
Hapa sasa naamini kabisa uhakika, madam mwenyewe kaelewa. Kuna shida, naamini hapa uhakika wa kula utakuwepo, mimi tu nifeli. Mwenyezi Mungu anisimamie.
Uko vizuri kwa kupiga simu wewe mara 10.
Hamna, kuna kitu kilikuwa kimetokea leo ndio nimekuja.
Kitu gani?
Yaani nilivyokuwa hapa asubuhi nimekaa nafanya usafi, geti likagoma. Nimeenda nimefungua nikakutana na mkaka mmoja anatia huruma mume wangu.
Na hata huruma mimi imekuwaje? Hebu nionyeshe vizuri.
Eti anaomba kazi katika kijijini kwao huko, ana maisha magumu, anaomba kazi. Alafu tena kaibiwa nguo, hana pa kulala. Ila mimi nimeogopa kumuingiza ndani kwa sababu simjui, alafu nilibaki mwanamke peke yangu.
Ah. Sasa wewe kazi ya kumpa unayo? Mpaka umuingize ndani, wewe kazi ya kumpa unayo?
Sasa ndio maana nilikuwa nakupigia simu jamani.
Umechukua namba yake?
Namba yake sijachukua, nimwambia tu azunguke arudi.
Na basi sawa. Nitazungumza naye akija. Kwa sababu hata hivyo nilikuwa natafuta mtu wa kuweza kushughulikia huko nje. Maua na lile banda pale, na njiwa nini, mifugo yangu ile. Sawa.
Haya.
Natafuta mtu wa kuweza kuangalia hayo mazingira. Na getini napo pale nilikuwa nataka mtu awe anakaa kaa pale. Unajua?
Haya, kasema anarudi.
Sawa. Siku nyingine ukiona mdada mzuri anatafuta kazi na unaambia.
Wewe, sitaki mdada.
Sitaki mdada. Basi na mimi sitaki mkaka.
Hii ila anatia huruma, acha tabia mbaya.
Ndio nakwambia ukimwona mdada naye mwenye kutia huruma unaambie.
Mimi kazi zote naziweza.
Ndio zote unaziweza.
Ndio.
Zote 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 zote.
Zote naziweza.
Eti. Haya. Taongea naye. Nitamkubalia. Sawa?
Sawa, nikubali.
Na hebu kanilete juice kwanza.
Nikuletee juice.
Yeah.
Juice gani?
Niletee juice ya tende. Suli nitengenezea? Niletee hapa kidogo. Umesema unatokea kijiji gani?
Mimi nimetokea kijiji fulani kinaitwa Litapuasi.
Litapwasi. Litapwasi iko wapi?
Litapuasi iko Songea bosi.
Songea. Ah. Sasa hapa Dar es Salaam mwenyeji wako nani? Hebu nipe background yako kidogo.
Bosi wangu kwa hapa mjini sina mwenyeji yoyote. Zaidi ya Songea nina bibi yangu anaitwa Sina Habari. Ndio yeye alionipa moyo kwamba nenda mjukuu wangu kapambane Dar es Salaam, maisha yanapatikana kule. Kapambane kafanye kazi, usidhulumu cha mtu. Ndio maana niko hapa leo bosi wangu.
Sawa. Sasa mimi nimekusikiliza vizuri mwanzo mwisho. Mimi nitakusaidia kwa sababu napenda sana kusaidia vijana, na mimi mwenyewe mpaka hapa nilipofikia ni kwa sababu ya kusaidiwa na watu. Naheshimu sana neno msaada. Ila uaminifu tu ni kitu cha msingi sana. Ukishindwa kuwa mwaminifu utakuwa umejiharibia. Haina shida, utafanya kazi hapa na utaishi kama ndugu yangu, sawa sawa. Yaani mtu akija hatojua kama yeye ni mfanyakazi, atajua tu ndugu.
Bosi, nisiwe mchoyo wa fadhila kwa sababu nimetoka sehemu nyingi sana, nimeomba kazi sehemu nyingi sana, nimefukuzwa. Miksa wengine wananifukulia mpaka mbwa. Bosi wangu, hakika wewe ni mtu wa peponi moja kwa moja.
Kwa hiyo usijali, fanya kazi, nitakulipa vizuri, kila kitu kitaenda sawa.
Bosi, kuhusu mshahara kwangu mimi naona kama ni hapana, kwa sababu nikipata tu sehemu ya kula na ya kulala vizuri, bosi wangu, kuhusu mshahara tuachane nayo tu bosi wangu.
Lazima nikulipe bwana, nitakufanyishaje kazi mshahara uwe kula tu? Sio kweli. Hakuna mtu anayefanya kazi eti mshahara yeye anapewa chakula. Na kama kuna watu wanafanyia hivyo, la, wanakosea sana. Wewe usijali, sawa? Kula utakula na mshahara utapata. Sawa?
Asante sana bosi wangu, nashukuru.
Unajua wema ni akiba. Nimekusaidia wewe leo, kesho na mimi huenda nikasaidiwa kwa njia yoyote ile. Unapomsaidia mtu, muda mwingine unajiwekezea wewe mwenyewe, ila watu tu wanakuwa hawajui. Sawa? Basi twende nikakuoneshe. Sasa ukiacha getini pale, majukumu yako mengine ni kuhakikisha kwamba hawa njiwa wanaishi vizuri, na maanisha chakula, kuwamwagia mtama vizuri, kusafisha banda. Nadhani kama unavyoona mazingira, eh? Kuna mtu alikuwa anakuja kufanyaga usafi hapa, lakini madhari wewe umesema inabidi nimstopishe hii kazi uipokee. Kwa hiyo getini ni wewe, hapa pia ni wewe. Kwa hiyo mishahara yote inakuhusu. Sawa sawa.
Tajiri, mimi nikutoe hofu, mimi nimekuelewa fika kabisa, na isitoshe nimetoka mbali sana kwa ajili ya kutafuta kazi. Nashukuru sana kuipata hii kazi, naamini nitaitendea wema, kila kitu kitaenda sawa, mazingira yote yatakuwa sawa, naamini utapenda zaidi.
Kingine kukatakata hayo maua, kuangalia vizuri yani, Nadhani mwenyewe unajua kitu kinachokimaanisha. Kuilinda hiyo garden hapo ikae sawa. Usafi wa hapa nje kote. Hakikisha panakaa vizuri. Sawa eh? Kuosha gari pale. Umenielewa vizuri? Alafu sehemu ya kulala kama nilivyokuambia kuna chumba kile pale. Utakuwa unalala, choo chako hichi hapa. Sawa? Ya. Na usafi pia wa hichi choo utadili nao wewe. Mambo mengine kama tulivyoongea.
Basi sawa, hilo hakuna shida. Kuhusu pale getini, toa hofu, kwa watakuwa wanaingia ni watu wanaojulikana, wengine wote wataishia nje.
Haina shida. Na baadaye nafikiri nitakutambulisha kwa wengi ambao wanaishi hapa ndani, kwa sababu si mimi tuna mke wangu na mdogo wangu. Kwa hiyo nitakutambulisha tu baadaye. Basi mimi nikutakie kazi njema bwana. Hakikisha usafi unauzingatia vizuri, njiwa wazingatie sana. Sawa?
Hilo swala hakuna shida, na wanjiwa saizi wajiandae kwa sababu nimekuja mtu wa usafi.
Haya, mimi nikutakie kazi njema, ngoja nikae. Endelea na majukumu mengine.
Basi sawa bosi, mimi nashukuru. Yaani mabosi wa mjini bwana hawana hata baya. Hapo hata tujaelewana mshahara, ila tayari kashanikabidhi kila kitu, geti hivi hivi hivi, yani vitu top. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu, asante sana.
No, sasa leo nimechelewa kwenda kazini. Nguo shanipigia pasi yani.
Nishapiga.
Sawa. Sasa nimekuletea hii. Na hisi itakufaa. Hii hapo. Unaitwa nani?
Kwa jina lilonitambulisha wazazi naitwa Rashidi Abdalla Nditi, ila jina la ugali naitwa Twiga.
Anaitwa Twiga huyu. Sawa, Twiga.
Jina lake linachekesha.
Kipindi anakuja hamkupata bahati ya kuonana. Kwa hiyo nakutambulisha ili usije ukawa na sura ngeni kwanza kuuliza. Mdogo wangu huyu anaitwa Sabrina, sawa? Kwa hiyo familia yote in short ni hii. Ndio ambayo utakayokuwa nayo hapa, mimi nikiwa sipo, hawa ndo ndugu zako. Sabrina, mheshimu kama kaka yako, sawa?
Basi sawa bosi, hakuna shida, toa hofu.
Sawa, haina shida. Haina haja ya kutambulisha. Tunajuana vizuri. Basi sawa, mke wangu. Twende basi mjiandae nitoke. Sawa.
Dreams Records.
Yote sawa, yote sawa mami, yote sawa.
Mwah.
Mpe salamu ukimwona kule nyumbani, shika kalamu nikutume ka ujumbe fulani.